Tumepokea mabomba zaidi ya 5,000 kutoka DAWASA ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa kusambaza maji wilaya Kigamboni, ambapo wameanza Ungindoni, Mji Mwema, sasa hivi wako kata ya Geza Ulole. Hapa ni maeneo ya Kizani, mtaa Kizani, watasambaza mabomba haya. Niwapongeze DAWASA na nitoe rai kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya Kigamboni. Tunashukuru kwa jitihada hizi, lakini pia tunaomba kama walivyoahidi wakatekeleze ndani ya muda mfupi, kwa sababu matirio yapo, watu wapo site. Tunaomba jambo hili lifanyike kwa haraka ili kuondoa adha na kadhia ya wananchi kukosa maji safi na salama wilaya Kigamboni. Utekelezaji huu wa DAWASA pamoja na kwamba wanatekeleza majukumu yao pia, lakini wamezingatia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, ambaye alitembelea wilaya Kigamboni mwaka jana mwishoni na kutoa agizo hili. DAWASA wameona ni vyema kwa haraka sana watekeleze agizo hili la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maji yatapatikana ya uhakika wilaya Kigamboni. Tunawashukuru tena DAWASA kwa utekelezaji. Rai kwa wananchi, ndugu zetu DAWASA kwa upande wao wanatekeleza wajibu wao, lakini pia wananchi, hususan wananchi wa Kigamboni, ni waombe wote tutunze miundombinu hii kwa sababu itatufaa, na pia tutakaposambaziwa maji basi kusiwe na usumbufu wa kulipa bili, ili tuwezeshe mradi huu kuwa endelevu na upatikane kiurahisi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Jason Kazungu. Tuko hapa Kigamboni, tumeanza mradi wetu wa Kigamboni Distribution OTC. Huu mradi tumekuja kukabidhi leo kwa viongozi wa serikali akiwepo na DAS pia, ili mradi wetu uendelevu, na mradi umeanza na tuko site na mradi utasimama. Na mradi huu una takribani unatapakaa karibia kata nyingi za Vijibweni zikiwepo kata tano: Somangila moja ya kata, Kisarawe 2, Mji Mwema, Kibada pamoja na Vijibweni. Ila baadhi ya hizo kata zingine tayari zishapata maji na watu wanaendelea kunywa maji. Sasa hivi tunasubiria mwendelezo wa mradi wetu kutokana na agizo la Waziri Mkuu. Mradi tumeanza kutekeleza rasmi leo, na leo tuko site na tunaendelea na kazi, hatutasimama mpaka mradi utapoisha.
Kwa jina naitwa Mohamed Abdalla Zamboko. Mimi ni mmoja ya wakazi wa Geza Ulole, na hapa mlipokuja ni sehemu yetu ya biashara. Hii ni senta ya Machinga Center ambayo halmashauri ya Kigamboni imetuweka hapa kufanya biashara za machinga. Lakini moja ya shida tunayopata maji. Hapa mimi na mgahawa wangu unaitwa Geza Karafuu Fast Food. Naendesha mgahawa, mnaona kama ndoo hizi mlivyoziona. Ndoo hizi nachukua maji kama labda nusu kilomita huko mpaka kuleta hapa. Wateja wangu hapa hata maji ya kunawa inakuwa wakati mwingine ni shida. Kwa hiyo labda kupita kwenu labda mnaweza kutupunguzia hii kero, kwa sababu kama mnavyoona miundombinu yenyewe hapa hamna, maji kubeba kwa mikono, alafu moja kwa moja hata hizi ndoo wakati mwingine wateja wanakuwa hawana uhakika na usalama. Lakini tukiletewa maji hapa moja kwa moja, kama atakuwa yanatoka katika mabomba, basi watakuwa na uhakika moja kwa moja maji wanayotumia ni maji salama ambayo wanapata moja kwa moja DAWASCO. Na vile vile mimi ni mkazi wa mtaa wa Sharifu. Eneo hili hili ni katika majumba hapo jirani. Mtaa wetu wa Sharifu vile vile hatuna miundombinu yoyote ya maji, tunatumia maji ya visima ambavyo visima vyenyewe havijapimwa, tunatumia tu, hatuna maji kabisa. Kwa hiyo kama mtatusaidia kupata hizi huduma tutashukuru zaidi, kwa sababu tatizo sio kulipa gharama ya maji, tatizo kuyapata maji. Tutapata maji tutashukuru zaidi. Hamna mtu ambaye anapenda kuvuta maji kwa kamba au kudrill. Sio kila mmoja anaweza kudrill maji. Gharama za kudrill ni kubwa zaidi. Shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 5 ni very expensive. Kwa hiyo kama tutapata huduma za DAWASCO door to door tutashukuru zaidi. Kwa hiyo haya ni maoni yangu, naomba msaada wenu mtusaidie, hasa katika Machinga Center. Kuna vibanda zaidi ya 500 nadhani 57. Hivi vibanda vyote vinategemea kisima kimoja tu, na humu ndani hamna miundombinu yoyote. Labda kama mtakuwa mnasogeza kila point ya karibu ya hivi vibanda itatusaidia, kwa sababu tutaweza kujiorganize kulipa bili za DAWASCO, sio tatizo. Kwa hiyo tunashukuru zaidi kama mtatusaidia swala hili. Nashukuru. Wito wangu kwa DAWASA, Ni kupitia maeneo yote ya Geza. Hili ni tatizo kubwa, sio hapa tu, karibu Geza nzima. Kuna sehemu ambazo tayari wameshafaidika na hizi huduma. Kwa hiyo naomba mtuletee maji, na wito yangu mtutembelee mara kwa mara kujua shida zetu.
Kwa majina yangu naitwa Nesta Perez, ni mkazi wa Geza, wilaya Kigamboni, mkazi wa Geza. Kwa sasa hivi tuna upungufu wa maji, yani tunakuwa na shida ya maji kwa sababu tunatumia maji ya visima, wakati mwingine yanakuwa yanakauka au kuhatarisha maisha ya watoto. Visima hivi wakati mwingine mtoto anaweza akaanguka kwenye maji akapata shida. Kwa hiyo tunategemea kwamba DAWASA wakileta maji, wakisambaza maji, tunaweza tukapata unafuu wa kupata maji kwa urahisi. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunawategemea sana DAWASA, tunaitegemea kwa maji, tunategemea sana ya DAWASA. Hatuna maji, kifupi hatuna maji ya kutumia vizuri, maji ya visima sio mazuri, na wakati mwingine kunadumbukia na uchafu kwenye visima. Wakati mwingine unakuta wadudu washaingia kwa, lakini unakuta maji tunatumia yale yale, ila kwa yanakuwa hayana, yani yanakuwa hayana maji, sio masafi ambayo hayako kwenye usafi zaidi kwa kutumia kwa binadamu. Lakini maji ya DAWASA tukitumia kwa njia ya mabomba yatatusaidia sana, kwa sababu yale ni masafi na yatatupa ukaribu wa kupata maji, hatutosumbuka tena kupata kwenye uhitaji wa maji. Kwa hiyo shauku yetu tunaambiwa kwamba DAWASA tunawategemea sana kwenye kupata maji, na tunaomba msaada wao kwa ajili ya kupata maji ambayo ni safi na salama. Tunawategemea, matarajio yetu kwamba tutapata maji safi na salama, na tuna matarajio yetu kwamba tutapata huduma hii kwa uharaka na kwa huduma nzuri zaidi. Yani tunategemea tupe huduma nzuri zaidi kupitia kwa maji haya ya DAWASA. Asanteni.
Kwa jina naitwa Donald Mayala, ni mkazi wa Kigamboni, mtaa wa Giza Ulole. Kwa hiyo nimeona mabomba hapo ya DAWASCO, na sisi tulikuwa na shida ya huduma ya maji. Nashukuru sana kama mradi huu utakamilika. Changamoto zipo. Tuna kwa mfano kama sisi hapa ambalo tuna visima, tunaenda tunaomba kwenye ambao wana visima tunapata kwa shida hivyo hivyo, lakini changamoto ni kubwa ya maji. Nimezungukwa na watu kidogo wenye uwezo, lakini mimi hapa kama unavyoona. Kwa hiyo sasa changamoto yangu mimi, maji yakifika yale itakuwa ni nani sana kwangu. Itakuwa imesaidia pakubwa mno. Itakuwa nimeondokana na adha ya kwenda kuomba kwa majirani na nini hivyo tu. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa naiomba serikali itie nguvu, hususan DAWASA tuletee maji kwa haraka zaidi, ili na sisi wa hali ya chini tupate maji.